Kitakachokuingia moyoni cha kwanza, yani ukijua umeelewa hiki ninachohubiri, kitakachokuingia moyoni kitakuwa kinasema popote nitakapokuwepo mambo yatakuwa yanavyotakiwa kuwa, hata kama vizazi na vizazi vilizoea kwamba mambo lazima yawe hivyo. Niambia mimi mpaka nilishangaa. Ngoja nikwambie, hakuna kiumbe ambaye ni hatari kumkosoa kama askari. Askari ana visa vingi vya kukutungia kwamba ulifanya hiki akakuua. Kwa maana mimi nimewambia mimi kutoka gerezani hai. Hey, Mungu tu. Sababu kulikuwa na maeneo napata tu taarifa kwamba imetengenezwa njia kwamba atawekwa nyapara kwenye kona, atafanya kama ananiita. Mimi ninapotaka kwenda kule, askari atakuwa amesimama juu mali, analenga shabaha, alafu anasema alitaka kutoroka, angalieni alipofia. Hiyo ikafeli. Kaja ya pili, nikapata information za kwa Mungu. Wametaka wanitoe nje. Ujue nina kesi mbili, mtu mwenye kesi mbili hatakiwi. Hapo ndo ambapo muhusika aliyekuwa anachora ule mchoro aliniogopa. Aliniogopa. Kabla hajafanikisha lile, nikawa nahubiri imani, nikasema moja ya njia iliyokusudiwa kuniua ni hii. Wamekusudia kwamba watanitoa nje kama kwenda kufanya kazi. Kwa kuwa wanajua siwezi kutembea kwa spidi kama wafungwa wengine wanapotembea. Itakapotokea watu wengine wameshaenda mbali zaidi, mimi si nitabaki peke yangu. Itaonekana nilitaka kutoroka, nitakula shaba. Nikahubiri hayo kanisa, nikasema ile siku nawahubiria wafungwa, niwahubiria, nikasema vita nimevipiga, imani nimeilinda, sasa namiminwa, lakini waambieni ndugu zangu, naona ni kifo tu kilicho mbele yangu. Ila nataka miongoni mwenu, natangaza kwa kila mtu, nataka mmoja wapo, najua mmoja wapo utawaambia ukweli ndugu zangu. Hapo naongea, maaskari wanapita pale, naongea. Nikaenda wafungwa Konde Mkule, nikaongea na miminwa. Nikaambia wako, na miminwa, na miminwa. Kwa gereza akaja usiku. Akaja juu. Barikiwa. Kuna nini? Nikasema, kwani umeona nini? Ah, unajua wewe bwana, wewe bwana. Nikasema, I say, brother, I'm ready. Anything. Niko tayari. Wewe wajua mimi sina hatia. Nimeletwa hapa sina hatia. Kwa nini pawe na mipango ya kuniua kwa sura kama hiyo? Nimekosa nini? Akasema tusaidie, tuambie ni nani huyo anayetaka kuwa. Nikasema kesi ya ngedere hawezi kupewa nyani. Umeona hii kesi inayohangaishwa hapa? Nilienda kushtaki polisi na mshtaki usalama wa taifa. Mumenigeuzia imekuwa kesi. Leo hii kesi gani naweza nikashtaki ya askari anayetaka kuniua? Nishtaki kwa askari niwe salama. My dear, nimefura. Mkuu wa gereza aliondoka dirishani pale anapoongea na mimi. Nimefura kwa sababu ninachojua kilicho mbele yangu ni kifo tu kwa waliopasisha. Sasa tuambie, hivi anayekupangia huu mpango ni nani? Tuonyeshe. Nikasema kesi ya ngedere hawezi kupewa nyani. Hakuna kitakachofanyika. Wewe yeyote anayetaka kutimiza hili, mwambie atimize. I'm ready. Ila jua, na hawa wagonjwa mnanisikiliza, jua sina hatia. Mnataka kuniua for nothing, kwa faida ambayo haipo. Hamtapata chochote. Hamtapata chochote. Na ufikishie taarifa, yeyote anayetaka kuniua hatapata chochote katika kuniua mimi. Mnavuna laana ya bure. Aisee, siku ile nilipata information, mkuu wa gereza alifanya kama anatoka. Kesho nikaja kupata information. Uzuri hawezi kujua. Kesho nikapata information, mfungwa akaniletea taarifa. Akasema nyie, kwenye hiki chumba ninacholala, be careful. Jana mtu fulani amekaa karibu na hiki chumba kwa muda mrefu akisikiliza mnaongea nini. Na nililiwasha Yaani ameondoka tu. Nikawasha mle kama mahubiri naombea walio mle ndani. Pote la pote, acha nife. Ila nataka niwatangazie mlioko mwaka wote mtakaotoka, najua sina hatia. Nimekosa nini mgerezani? Yeyote atakayehusika kuniua askari, nimekosa nini? Inawezekana maneno yale, kwa sababu sasa msisitizo ulikuwa mkubwa, sauti kubwa. Inawezekana maneno yaliyoniokoa. Sikapita siku kadhaa, mfungwa mwenye kesi mbili haruhusiwi kutoka. Siku kadhaa, sio nyingi, kama mbili vitatu, wakakuta wanasema Mbarikiwa toka. Twende ukajinyoshe tu, hakuna kazi utakayokuwa unafanya. Kanyoshe tu, kwa sababu humu ndani sasa ndio maana ugonjwa wako unazidi, kajinyoshe. Sasa naye sema ndio bosi mwenyewe. Ikawa tu ni mmoja na mwingine naye. Kumuua. Kama alivyosema, bwana mtoaje mtu mwenye kesi mbili? Bwana mtoaje nje? Huyu kama alivyosema, kumbe aliyokuwa anasema ni ya kweli. Hapo mfungwa kwa mahabusu. Kila mmoja anakwenda kule, Mbarikiwa amemtoa nje, Mbarikiwa amemtoa nje, Mbarikiwa amemtoa nje, Mbarikiwa. Si mnakumbuka aliyosema? Si mnakumbuka aliyosema? Ikawa ni maneno. For sure. Nimetoka nje pale. Stepu zangu ni ndogo. Wakaniacha wafungwa, wakawa kama kule kwa Mkanire na maaskari wote. Nimebaki peke yangu. Lakini baadhi ya maaskari wanawake, kwa sababu tunapita ni kwenye baadhi ya gereza la wanawake kule, na baadhi ya raia si nafahamika sana. Nimepita na pale kwenye hospitali nafahamika. Kuna watu walianza kutoka, baadhi nikawa nawasikia kwa masikio haya, wanataka kumfanya nini huyu? Kwani amewakosea nini huyu? Wanataka kumfanya nini? Mimi natembea tu nafanya kama sisikii. Na wafuata kule wanakoenda. Niko peke yangu, sina nyapara, sina askari. Na wafuata tu. Nikiwa naangalia kwamba askari yoyote amepewa agizo aniue, nitainua mikono. Nikamwambia wewe ua tu. Nikafika nikakuta vijana fulani maskari wameshika bunduki, wanakwenda wanalinda wafungwa. Wakafika wakasema, huyu lakini kwa nini wanatuletea huko? Atafanya kazi gani huyu? Ah, si tutamrudisha. Huyu utamrudisha tu. Sasa kwa sababu askari wanaogopa ni amri, ikawa hamna jinsi. Kana kwenda mahali wakabeba udongo, mimi sijabeba kitu. Wakaniacha tena. Wanaenda kumwaga mahali fulani udongo, wakaniacha. Wakamwaga, tukapishana njiani, wakaniacha. Mimi nawafuata. Mwisho wa siku wasema, sasa ngoja tukupe kazi. Wanajua sina uwezo wa kukaa na kufanya kazi. Tatu, tuone akigomea hapa, pengine ndio tupate sababu. Anza kuchoma mavi mavi haya. Yaani unatakataka sasa za visepe. Visepe vya vimeloa, alafu visepe shimo sehemu ya takataka. Hebu anza kutoa maji maji kwenye makaratasi hayo na visepe hivyo, alafu choma kwa mkono wako bila gloves. Sasa wale vijana wengine wana uwezo wa kuinama. Wana uwezo wa kuinama, wanaweka yale. Mimi sina. Kwa hiyo ikabidi nikae karibu na visepe vile. Nikae pale pale, moto unanipiga, jua linanipiga. Na kuvuta kimoja kimoja na wewe. Asante Mungu amenijalia sina kinyaa. Sina kinyaa kwa alikuwa jaribu hata kidogo. Lakini kiuno ikawa kinaniuma sana, mgongo unaniuma sana. Mara ya kwanza nikamwomba askari aliyekuwepo pale. Jamaa fulani anaroka tili sana. Tili sana. Nikamwambia Mungu nakuomba. Mgongo unaniuma sana. Sema sio mimi niliyekwambia kaa hapo. Subiri aliyekwambia. Askari mwingine yuko pale na mimi. Kaendelea ile kazi. Nikaona mgongo nacho ni kifo tu. Nikainuka kwa nguvu hivi.
Alafu nikamwangalia yule askari. Yaani mwisho wa siku nikasema kama ni kuniua wewe niue tu. Nikainuka kwa nguvu hivi. Kwa sababu wale vijana wengine wanaochoma pale wakawa niambia, mchungaji, acha tu. Tutafanya si nao si hivi tufanye, kwani mpaka na wewe ufanye? Si tunajitolea, si tunafanya. Acha tu hii, acha, acha, acha. Nasema hapana, sasa wametaka. Wewe nifanye. Mwisho wa siku naona sasa mgongo nacho ni kifo, nikainuka tu, nikainuka. Nikainuka tu, siwezi kuinama. Yule askari kaniangalia, sijui kulikuwa na mawasiliano alikuwa amepewa na mawasiliano na wenzake. Sijui. Aniambia, wewe hebu jiegemezee ukutani. Sijui ni moyo wake tu, sijui ni walipewa mawasiliano. Ndio nikaenda nikakaa sasa ukutani pale. Nakuta baadaye aliyetoa amri ya mimi nije pale. Akaja yeye mwenyewe akasema, Mbarikiwa, haya twende. Idea hatukuongea na yule bwana toka nimetoka kule mpaka tunafika mlangoni. Yuko kimya tu. Naingia hivi langoni, ingia hivi langoni. Wafungwa kote waliko huko kote wanapiga kelele, Mbarikiwa amerudi. Amerudi, Mbarikiwa amerudi. Ah, umerudi. Ah, umerudi. Kama nimerudi. Hiyo ni siku moja kabla ya hukumu ya rufaa. Wewe ujue kila dalili ya kwamba nisingetoka hai. Sasa umetoka unawaambia maskari, hilo mnalofanyia wafungwa wengine sio mimi tu, na hao wengine, hatakiwi hata mbwa, hata paka, hata kuku kufanyiwa. Akifanyiwa hivyo, watu wa haki za wanyama wanatakiwa kuchukulia hatua. Taarifa za kiintelijensia kutoka kwa Mungu unazopata, unasikia kuna maaskari kule wanasaga. Yaani tu aletwe awamu hii tumuonyeshe gereza ni nini. Tulimuhendo vile, tukafumba macho. Na ni kwa kweli tamaduni na taratibu zinaonyesha zimehalalisha. Mfungwa hana thamani, afadhali ya kunguni kuliko mfungwa. Mwache kunguni aishi, usimwache mfungwa aishi salama. Ni kama ndo kichwa jengeka kichwani mwao. Sio sheria zao. Kwa sababu nimekwambia the way mfungwa anavyokuwa treated, nimeandika kwenye kitabu cha magereza kile. Alivyo treated, hata kuku hawezi kuwa treated vile. Huwezi kumlaza kuku pale anapolala mfungwa. Huwezi ukamuingiza kuku muda anaoingizwa mfungwa, ukamlisha kwa namna anavyokula mfungwa, ukamfanyisha kazi kwa hata awe punda unakamatwa. Lakini haya anayeongea mpaka dakika, unamlalamikia nani? Unamwambia nani? Nani akusikize? Wanakuambia hiyo ndio jela ili ukome kufanya makosa. Huyo mtu hao wanaongea hivi mara kadhaa nimemwambia nikasema, my dear, kwanza fahamu wale walioko kule hawana makosa kuliko nyewe mlioko nje. Hawana makosa makubwa kuliko nyewe mlioko nje. Hata waliokosea wengi mna makosa makubwa ya aina ile. Jambo la pili, mateso hayaondoi tabia mbaya. Mateso hayaondoi tabia mbaya. Mtu anaanza kuwa na tabia mbaya kwa maneno, anakuwa na marafiki wabaya, anakuwa na mazungumzo mabaya. Ndivyo Biblia imeandika, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Mtu anaharibiwa kwa maneno, mtu anatengenezwa kwa maneno, hatengenezwi mtu kwa mateso. Hiyo falsafa nani atakuelewa? Sema hiyo ni Biblia yako. Ila sisi tunaelewa kumtesa mtu ndo kumfanya akome. Sema nileteni mtu mliyebadilisha kwa sababu ya gereza. Lete mtu ambaye kabadilishwa tabia, kaacha umalaya, kaacha wizi kwa sababu ya gereza. Lete mtu mmoja atoe ushuhuda, gereza limenibadilisha. Kuna kijana mmoja alikuja hapa kama ametoka gerezani, sasa kutaja jina lake katika wengi waliokuja. Nikawa namuuliza mwenzako yule ambaye mlikuwa naye, akisema alitoka, alipotoka tu nikasikia akafanya tukio, akaua mtu, si akafanyeje, akapora hiki, akakimbilia huku, sasa hivi ametoroka, hayupo Mbeya wala wapi.
Wewe ikasema hata mimi sijaamua kweli kweli kwamba naweza nikawa mtakatifu. Wewe ikasema hata mimi sijaamua kweli kweli kwamba naweza nikawa mtakatifu tu hivyo ulivyo hivyo. Na mimi ni kama kuna tukio nataka nifanye la mwisho, ila sio baya, ila tu walau lilevo mambo yasiwe hivi yalivyo. Sasa kijana wangu, mimi naomba nikupe hata chanzio. Usifanye mabaya. Usifanye mabaya. Mimi nikupe chanzio. Chanzio nipe, lakini hilo jambo inatakiwa nifanye. Sio baya mchungaji. Sio baya, nimeshakuelewa. Gereza. Nani aliteswa? Alete ushuhuda kwa kule kuteswa akageuka raia mwema. Nani? Kwa vyovyote vile ni kanisa lilihusika. Akiwa gerezani au akiwa ametoka gerezani, ni kanisa lilihusika. Kitu ambacho hata dakika hii ninapohubiri hapa, kuna mtu anaweza akawa ni muuaji, mlevi, mzinzi wa kutupwa, akisikia anaanza kuona kama wale watu wanaishi kwa wema ule, inawezekana kwa maneno haya nikabadilika. Kwa haya maneno yanayoweza kumbadilisha yeyote anayesikia. Sema unajua hiki ni chuo, ni shule hapa. Sema kama ni shule, mlete mwanao asome hapa. Mbona watoto wako hawaingii mkusoma? Shule gani mnaosomesha watoto wa maskini tu? Kumkosoa askari najitafutia kifo kibaya sana. Kwa sababu yeye ni popota na kutengezea ni kesi. Mkuu wa gereza mimi aliniambia, ukiona tatizo lolote nijulishe. Tukionana hivi watatugundua kwamba ni kama nakupendelea. Nijulishe kwa njia ambayo watajua wachache sana. Tusiwe tunasimama mimi na wewe pamoja. Nikaona wanataka kumshtaki kwamba misaada inayoingia humu unaitumia vibaya, haitufikii sisi wafungwa. Wanataka kumshtaki. Na kuna barua iliandikwa toka Konde Matai ipeleke kwa rais, huyu alishikani. Si kwa rais, si kwa waziri. Nikasema mimi malalamiko haya nimeona ni makubwa, hebu fanyia kazi hata kama hamuogopi hao wafungwa kwamba watakufanya nini. Wewe ni mtu wa Mungu na kwa unahubiri hubiri, fanya kwa ajili ya moyo wako na kwa ajili ya Mungu. Epuka laana ya malalamiko ya watu. Wewe ni mtu wa Mungu na mimi kwangu umejitambulisha kama rafiki na ukiamini mimi ni mtu wa Mungu. Nikushauri hili. Hii misaada wapeni hao kama wanavyoletewa. Wapeni tu. Kifo hiki hapa. Amemtukana mkuu wa gereza na RPO. Sijaandika kwa RPO mtu. Bwana asifiwe. Umefichua yote. Umesema yote. Umeandika yote hayo. Alafu bado wana nafasi ya kupita kwenye njia zao wakakurudisha humo gerezani. Alafu wana njia mbili. Aidha watakukera wewe au watamtesa mtu mwingine mbele yako. Alafu wakuone unasema. Mimi moyo wangu naamini naishi ili kulevo mambo. Naishi ili kubadili tamaduni na desturi. Utamaduni wa kwamba ni halali kwa waovu kuwatesa na kuwaua watu wema, mimi naona sio sawa. Mimi naona ni halali waovu ndio wasiishi. Unaona hiyo? Ila sio wauawe na watu wema, wasiuawe. Ila watangaziwe kuacha, waonyeshwe madhara ya yale maovu, jinsi gani familia za wenzao zinavyolia kwa sababu ya wewe kuona starehe ya kumhonga malaya Mbeya.